Wakuzalie watoto, wakupee mambo na wewe uwapee, kwa sababu marriage, if you don't want it to be bankrupt, lazima uweke huyu kitu na yeye akuwekagia.
Yes.
Watu wengine wanakuwaga divorced na hawajaachana kwa sababu they are looking what I can get from her, what she can get from me. That's bad, eh? I should always look what can I put to my wife to make her better than the
Right.
Yeah.
way.
Yeah.
Vile ulimpata.
Yeah. Na yeye sasa mimi nikimuoa suruali yangu ilikuwa inafika hapa corduroy na sikuwa na socks.
Sasa hii at least uko na socks na ni lebo ni Calvin Klein.
Sasa hii niko na socks.
Ndio.
Calvin Klein ina na viatu ni ile ingine.
Na viatu ni zile tunaitanga wet look.
Hapana, ni ya kicha.
Hebu acha kwanza watu waone.
Hapana wewe, hii ni ya China.
Na lazima ya chinku hata kama ni Wuying.
Cha Chinku. So what I was trying to tell you is, if you don't want anything, never give it to your wife. Yeah. Because they are incubators. Wana multiply everything you give them.
So ukimpatia shida,
Na hasira.
Ukimpatia smile, anakupea heart.
hasira.
Ukimpea house, anakupea home.
That's true.
Ukimpea hiyo kitu kidogo, anakupea mtoto. Oh, they always. Ukimpea ujinga, anakupea little hell. Kwa hiyo kuna wanaume wengi sana hata wakijifanya na masuti barabarani, they live in hell because they got it in return.
Yes.
What they gave their wives, they got it back.
Yes.
Kwa hivyo I'm a counselor, I'm a comedian, I'm a preacher,